Mnaona kiongozi anatoka Kenya anaenda Amerika, anaongea na wenzao. Na mimi nimeamua kuzunguka Kenya mzima nikiunganisha Wameru. Hebu nipigieni makofi. Ya kwamba nilisema sina mtoto wa mgongo wala wa tumbo, sina mtoto aliye na mate wala makamazi, wote nitasema nitaunganisha. Na vita yenu ndio vita yangu nikiwa kiongozi wa Wameru. Na sisi Wameru tuko kwa serikali. Mwaka wa 1960s waliongoza nchi hii alikuwa ni Mkikuyu. Hatukuambiwa tutoke kwa serikali. Ikachukuliwa na Kibaki miaka 10. Mmeru akuambiwa atoke kwa serikali. Ikachukuliwa na Uhuru Kenyatta miaka 10. Mmeru akuambiwa atoke kwa serikali. Ikachukuliwa na Gachagua miaka 2. Mmeru akuambiwa atoke kwa serikali. Wakati ule imechukuliwa na mtoto wetu Kithure Kindiki, ndio sisi tuambiwa kwamba tutoke kwa serikali. Mtakubali? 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 Sisi hatuwezi kubali kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto tukiwa Wameru. Tunasema kwamba tumeungana kitu kimoja, ya kwamba hakuna mseso yoyote. Tunajua kwamba William Ruto akipata kiti 2027 na Kithure Kindiki akiwa naibu wake 2032 atakuwa rais wa nchi Profesa Kithure Kindiki. Na kwa Kimeru inasema kwamba kirigi kemucie gitiaga tatia ngwaria gante kwaria ndingire ni mpeni mbiko moyo ya kwamba siasa ya ukabila hatutaki, siasa ya Mount Kenya hatutaki, siasa ya Dhore hatutaki, siasa ya Ngage hatutaki, siasa ya Nyambene hatutaki. Sisi tunataka siasa ambaye hauna ukabila wowote. Mombasa si wa Meru, Mombasa si ya Wakisii, Mombasa si ya Njaluo wala wa Kikuyu. Mombasa ni ya Wakenya, Meru ni ya Wakenya, Kikuyu ni kwa Wakenya, Kisumu ni ya Wakenya, Malindi ni ya Wakenya. Na ndipo nasema kwamba huyu ni mtoto wetu, huyu ni mtoto wetu Kitonga. Na Kitonga ni Mwenyezi Mungu ametunukia nyinyi baraka aweze kuinua nyinyi Wameru. Na nimekuja hapa kueleza ya kwamba lazima tumsikilie kama mtu kama mtu. Kinyake nunka ikenu gaka yetu gaka gaka yetu gaka. Siombi kiti Mombasa, lakini nimekuja Wameru muungane. Juzi nilikuwa Malindi, nimefanya mkutano Malindi. Malindi wameniambia kwamba wako zaidi ya 10,000 na wataungana waye hapa, waregister hapa, ndio Meru waweze kuinuka. Na Mheshimiwa Waidi Bwana Ali amenipigia simu asubuhi aliposikia nakuja hapa. Akaniambia nenda waambie Kitonga ya kwamba mimi sina wasiwasi wote na Kitonga. Kitonga akiwa pale Nyali, mimi niko Nyali. Na akaniambia kwamba hakuna ndoto. Hakuna ndoto ambaye anaenda kuota ndoto kubwa. Lakini ya Kitonga ameachilia yeye na Wameru. Mpigeni makofi. Kwa hivyo mimi sikuwa na mengi. Ni kusema kwamba sisi Wameru tumefaidika kwa serikali. Mabarabara zimetengenezwa, maji imewekwa, KMTC zimejengwa, hubs zimejengwa, market zimejengwa, kila kitu kimejengwa.
Kuna kitu imefomiwa inaitwa MDC. Unajua mkienda mahali mwezi kuishi peke yenu, si ndio? Kuna mtu hapa kweli anaweza kuishi peke yake mpaka uishi na watu wengi? MDC inashika kabila 12, lakini chama akija hapa atawaelezea, kwa sababu ni mzuri tujue kwa hii maisha na safari tuko nayo mpaka tushikane mkono na watu wengine. Meru peke yake hawezi, si ndio? Meru ataweza peke yake? Si hapa tuko na watu wengine, na mpaka tushikane mkono na wao ndio tuweze kuendelea vizuri pamoja. Kwa hivyo yangu ni kuambia Tukuwe na imani tukiwa Wameru, tushikane mkono, tupendane, tuache wivu. Kuna kitu kingine Mpuru alifundisha inaitangwa lubu, tamaa na nini, mambo ambayo atawaambia maneno yote. Sisi Wameru tuachane na tamaa na tuache na wivu, tukue watu wa kusaidiana. Unajua ukisaidia mwenzako leo, kesho ndiye atakushika mkono. Kweli ama urongo? Si ndio? Inaendanga namna hiyo. Kwa hivyo tusikue Wameru wa kupigana vita. Hii chama ya hapa nilikuta kama inavunjika. Kwa historia ndogo tu, si kwa nini mnajua mimi wananiita patron. Nikuta wameanza vita Wameru, wengine wanasema wa kutoka Igembe, wengine wa kutoka sijui Tharaka, wengine wa kutoka sijui Imenti. Nikawaambia yote ni upuzi, si ndio? Mambo ya sijui Imenti, Tharaka, Tigania na nini yote ni upu. Tushikane kama Mmeru. Tunaanza kufungua, IEBC imefungua kuregister kura. Mimi nawaomba kama watu wa Meru, wa Embu, wa Tharaka, wa Kikuyu na nini, tuchukue kura, tuweke viongozi wetu wale tunataka watusaidie kwa viti, si ndio? Si kila saa mnasema oh, hatusaidiki na serikali itatufanya. Serikali itakuja kusaidia ukiwa kwa nyumba. Serikali itakusaidia wakati umechagua kiongozi ambaye ataangalia maslahi yako, si ndio? Hapa namna gani? Tebuo? Kwa hivyo Wameru niwaambie muamke wakati huu, imefika wakati nyinyi mjipange. Tuingie kwa serikali kwa njia iliyo safi. Na safi ni kuchukua kura, tupige kura, tupigie viongozi ambao wanafaa ndio tuweze kuendelea mbele.